So dakta mtazamaji, ni Ijumaa teule tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023 na tumai mzima popote ulipo. Ijumaa hii ni Ijumaa ya kukumbukwa haswa kwa ugatuzi wetu hapa nchini, ambapo ni miaka 10 tunasherehekea. Tangu juzi tumekuwa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu, na hii leo ndo funga kazi rasmi ambapo tunamtarajia Naibu Rais Rigathi Gachagua kufika kule kuweza kulifunga kongamano rasmi, na vile vile tutapata mapendekezo ambayo magavana 47 watayatoa kupitia baraza lao, wameamua nini kusonga mbele baada ya mwongo mmoja wa ugatuzi kunani. Lakini kumbuka leo ni siku ya Ijumaa na tuko na mikiki mikiki kama kawaida, na mwenzangu Yoshua Makori atakuwa kule Ruaraka tayari anajiandaa kuweza kutuletea mengi kabisa katika maandalizi ya timu ya taifa ya volleyball ya wanaume ambayo inajiandaa kwenda kushindana kimataifa na kuleta fahari katika taifa letu hili la Kenya. Tutakuwa tunakwenda kwake katika muda usio mrefu, lakini kwa sasa jamii nakukaribisha kwenye kipindi chetu cha NTV Sasa Mikiki Mikiki siku ya leo ile rasmi ama maalum. Nitakupeleka Eldoret kwanza, ambapo mwenzangu Lois Wangoi pamoja na Frida Mwaka wanatangamana na wadau mbalimbali ambao wamefika pale kufanya maonyesho yao katika kongamano hili la ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu. Mimi naitwa Lofty Matambo Makinika, lakini kwa sasa nikupeleke kule Eldoret kwake Frida na Lois. Naam, bila shaka.
Naam, ndia siamu yaseo akamba monde na Kenya monde nye ni vandhi ni wa kaunti ya Machakos. Najua mtazamaji unashangaa nazungumza lugha gani, lakini bila shaka lazima nikusalimie kwa lugha ya Kikamba, kwani hapa tunaangazia kaunti 47 na ukiona hili tunda la maembe unajua basi nimefika katika kaunti ya Machakos. Hapa basi mtazamaji wangu ni maonyesho tu ya kaunti hii ya Machakos. Lazima kuna maembe, kuna matunda hapa, pia kuna makadamia. Wale ambao wanashangaa makadamia yanakaa vipi, hivi ndio makadamia yanakaa. Na pale nyuma yangu kuna kitu ambacho Wakamba wanakita ndhungi, yani ile ni chondo, na Wakamba wamezoea sana kujulikana katika haya masuala. Lakini sitaki kuzungumza mengi, nitakuwa naungana na afisa wa mawasiliano atakuwa anatujuza mengi, lakini kwa sasa tu kwa dakika moja nataka nizungumze na huyu bwana ambaye anashughulika na masuala ya kilimo, atujuze maembe yamenoga sana katika kaunti ya Machakos. Hebu tujuze mengi tu kuhusiana na ugatuzi na ukulima. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Benson Kariuki, mimi ni afisa wa kilimo katika kaunti ya Machakos. Na Machakos tunapanda bidhaa mbalimbali zikiwa matunda, hasa matunda kama avocado na pia maembe na machungwa aina ya Washington Evo, Pixie, ambayo matunda ya Machakos kwa hakika, sababu ya ile hali ya anga ya Machakos, matunda yetu inakuwa tamu kabisa, na ule amewahi kuonja matunda ya Machakos lazima atarudia tena.
Unajua Bwana Kariuki, watu hata wanajua kwamba ukitaka kumtongoza msichana wa Kikamba lazima uongeze mahari kwa sababu ya utamu wa maembe. Lakini tukimalizia tu kidogo, Kariuki Machakos, hey, naona kweli we ni Mkenya.
Yeah, hiyo ndio maana ya ugatuzi.
Naam, asante sana. Huyu ni bwana wa afisa wa masuala tu ya kilimo, ametujuza mengi pale, lakini kwa sasa tuzungumze na afisa wa mawasiliano Bwana Dan Mule. Ni fahari yangu sana kukuona upande huu mwingine wa pili. Hapa tuko katika kaunti ya Machakos. Ugatuzi na kaunti hii ya Machakos miaka 10 baadaye, hali imekuwa vipi?
Naam, kuna mengi Frida ambayo naweza kusema kwamba tunajivunia kama kaunti, haswa katika kaunti ya Machakos chini ya gavana Wavinya Ndeti ambaye kauli mbiu yake ni chakula mezani, pesa mfukoni. Umeona kwamba chakula kipo pale, na hapo unapoona kuna picha za muonekano mwigo ama ile tusema kwamba ni kama model ya mji mpya wa Machakos ambao utakuwa ukijengwa. Na sehemu hiyo unaiona hapa, hii ni sehemu ya kukuza talanta na vipaji. Hebu Tina tu akutajie kuna nini na nini hapa.
Aya, kwa sekunde tu, kwa sababu kuna kitu chengine lazima tufanye.
Yeah.
Niambie, kunani hapa?
Huu mradi unaitwa kwa lugha ya Kiingereza County Aggregation and Industrial Parks, ambapo tutakuwa tunawasaidia wakulima na wafanyabiashara kuleta mazao yao ili kusaidia biashara ya kuuza nchi za ng'ambo. Hapa pia kuna
Innovation Hub.
an innovation hub ni ya kusaidia kukuza ideas, mawazo ya wanabiashara wale chipukizi, tunazikuza alafu tunaziuza.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwa sekunde tu moja mwelekezi wangu, kwa sababu najuza muda unazidi kutupatia kisogo. Kuna shughuli fulani inaendelea hapa na namuona mwenzangu Dan Mwangi amewekwa hapa kifaa cha teknolojia. Sijui mbona anazunguka zunguka, sijui anaona nini, lakini Dan, labda tujuze tu unaona nini haswa? Umekaa kama kibonzo.
Kwanza sikuoni, niko mahali ambapo panaitwa Wamunyu Handcrafts, iko Machakos County. Naona jamaa hapa anachonga, kisha nikiangalia hata nikizunguka naona hii workshop yake, naona vitu ambavyo amevitengeneza hadi huko nyuma. Niko kwenye kijumba ambacho hata naona hanga pale, naona vitu ambavyo ametengeneza. Kwa hivyo niko Machakos, nikiangalia chini naona vile vibao vibao ambavyo amevitengeneza, amevitumia kutengeneza, alafu na
Haya, kidogo tu. Haya, Dan Mule tu atueleze kwa sekunde moja.
Kwa kifupi sana, naam, teknolojia naona wale ambao wanachonga hizi sanamu katika eneo la moja wapo pale Machakos inaitwa Wamunyu. Hii inaitwa virtual reality, ile teknolojia ambapo ukivalia miwani ile unajihisi uko katika ile sehemu, ile 3D 360 unaweza kuona anajihisi ako pale.
Sasa yeye anaona kaunti ya Machakos.
Kwa hivyo ni teknolojia mpya ambayo tunatumia hapa katika kaunti ya Machakos kuuza sehemu hii kwa watalii. Kwa hivyo watalii wa nje wakija, wakivalia wanajua kuna sehemu hii. Kwa hivyo tumeangalia maeneo vivutio vya watalii Machakos sehemu 31 ambazo tunaziweka pale ndani.
Haya.
Mtu akifika anaweza kuona. Na hii inaweza kutumika sana kuuza hata taifa la Kenya.
Haya.
Wageni wakifika pale uwanja wa ndege, wakivaa wanaona maeneo ambayo ni vivutio vya watalii hapa nchini Kenya, wanaamua nitatembelea hapa, nitatembelea hapa. Wengine wana pengine ni walemavu, hawezi kufika sehemu fulani, wanaweza kupata ule uwezo wa kuona kifaa kile.
Aha. Wanaona. Haya. Hapa tuko na mbio kabisa kwa sababu nafahamu kwamba mwenzangu Lois Wangoya katika upande ule wa pili, lakini mtazamaji, sina la ziada hapa tu.
Naam. Frida, ukimalizia Frida.
Dan Mule tunang'olewa studioni.
Sawa sawa kabla.
Tukimalizia hapa kaunti ya Machakos, nitakuwa nakimbia kaunti nyingine ya Kilifi kuonyesha mengi. Akamba Masia, tuonane baadaye. Lois, kazi kwako.
Na mtazamaji, bila shaka ni mazao shambani, mazao katika kaunti, maana ndo raha ya ugatuzi, na tumeona pale ni vifaa mbalimbali, mapambo mbalimbali ambayo yanatengenezwa na kuundwa na jamii ya Wakamba kutoka kaunti ya Machakos. Hapa tumemwona msimamizi wa kitengo cha mawasiliano na mifumo dijitali katika kaunti ile Dan Mule akihojiwa pale na Frida Mwaka, na kama nilivyokujuza ni kwamba leo ndio mapendekezo yatakuwa yanatolewa, ni kaunti gani itakuwa inaiga kaunti gani katika kuleta maendeleo ndani ya miaka 10, ni kaunti ipi ambayo imepiga hatua zaidi kuweza kuwa kama mfano bora wa kuigwa na zile kaunti zingine. Na kwa sababu kaunti ya Uasin Gishu pia inajulikana zaidi kwa masuala ya kilimo, maanake mvua kule hunyesha kila mwezi, basi ni vizuri pia tumsikilize Lois Wangoi ambaye yuko hapa, sijui kama yuko katika kibanda kipi, maonyesho ya kaunti gani, lakini naona nyuma yake kuna nguo na mavalio mbalimbali ya kisasa pia labda ya kitamaduni. Lois, labda tujuze tu hapo ulipo, tunafahamu na kuona nini kutoka kaunti gani?
Asante sana mwenzangu Lofty. Naona una macho mazuri tu. Cha kwanza nilisimama hapa manake niliona hizi kaunda suits. Mtazamaji wangu, kando na kongamano la ugatuzi ambalo pale ndani tunaona mabingwa ama wababe wa serikali wakizungumza, pia tunao ambao wamefika kuonyesha bidhaa zao, huduma ambazo wanazo na ambazo zinachangia ugatuzi kweli kweli. Mtazamaji wangu, utaona siku za hivi majuzi Rais William Ruto amekuwa akivaa hizi kaunda suit. Hivyo kaunda suit zinasema pia zenyewe zimewakilisha katika ugatuzi, katika kuhakikisha wanamng'arisha rais na wengine wengi, na hiyo ni kazi tu ya bidhaa ambazo zimeandaliwa hapa. Hapa tunaona kuna kibanda cha KCB Bank. Sekta hiyo ya fedha pia haijabaki nyuma katika masuala ya ugatuzi, wanasema wanachangia kiasi chake katika swala hilo. Tukiangalia upande huu tuna Food and Agriculture Organization FAO. Mtazamaji wangu, hawa wanaangazia masuala ya vyakula, masuala ya kuhakikisha kwamba nchi inaweza kukimu hitaji lake la chakula, na hapa utapata wakulima wengi tu, manake wengi ambao wanatoka kaunti hii ni wakulima. Pengine tupate swali moja tu. Thank you for joining us on NTV. Just tell us your contribution as FAO in supporting devolution with regards food security or even nutrition.
Yes, thank you very much. Thank you. And we are very pleased to be here. We are, as FAO, we work very closely with the national and the county governments across the country. We are looking at three things. One is on the food systems transformation. The food system transformation is a major agenda. And the second issue that we are also looking at is digitization of the agriculture sector.
And the last one?
And finally, we are also looking, the issues around nutrition.
Nutrition is key. You can't talk of food security without nutrition security.
Thank you very much.
Thank you.
Lofty, mtazamaji wangu, umewapata hawa wanasema chakula kiwe bora wala sio bora chakula. Mtazamaji wangu, hapa tunaona kuna Sagana Industrial City. Ukifika Sagana wanasema mambo ni kama hayo kwenye picha, tutathibitisha siku moja. Sasa Lofty na mtazamaji wangu, nataka nikulete katika kibanda hichi cha Kirinyaga. Kimenifurahisha manake nimeona vitu ambavyo tulikuwa tunakula tukiwa watoto. Tulikuwa tunaziita gadania. Sasa hapa Lofty ulikuwa ukichukua kimoja kama hivi, alafu unachukua jiwe, sema hili ndio jiwe, unagonga, unapasua na utakuwa na chakula cha mchana. Kina mama yetu huko hawakuwa wanahangaika sana bidi ya mchana. Lakini sasa naona mambo ni tofauti. Kina Jaden wa miaka hii, kina Keila hawatapata kujua raha iliyo hapa, mtazamaji wangu, manake wao wanatengenezewa makadamia hivi ukiwa pale Kirinyaga, wanatolewa ngozi hizi, alafu kidogo wanachomewa. Watoto wa siku hizi wana raha kweli. Lakini Lofty na mtazamaji wangu utakubaliana na mimi, raha kamili ilikuwa ni kuzivunja hizi makadamia kutumia mawe. Sasa Lofty, najua we mpwani, na pale pwani mna cashew nuts, sijui mnazihitaje kwa lugha ya Kiswahili. Na je, Lofty, mlipokuwa pale ulikuwa unazigonga ukitumia nini, jiwe ama ulikuwa unatumia nyundo? Wewe mwenyewe ndio unajua, utatueleza kuhusu hilo. Na hapa tuna kaunti ya Kirinyaga. Bwana we, tumewapenda sana hawa. Wana sungura wengine wakubwa wakubwa ajabu, sijai kuona sungura wakubwa hivi. Huyu mnamlisha nini?
The normal pellets, rabbit pellets na weeds, akina sukuma, cabbage, yes, and mchicha.
Ha, mtazamaji wangu, kama hujai kula sungura, mambo ni kama haya. Tukiangalia upande huu kuna ubalozi wa Amerika ambao wamefika kuonyesha mipango ambayo wanachangia hapa nchini katika ugatuzi wa sekta ya afya, masuala ya CDC, haya ni magonjwa kuweza kudhibitiwa, na pia kuna USAID ambao pia wana mchango mkubwa katika masuala ya afya. Lofty, ni hayo tu, nataka nirejeshe kwako, lakini nataka utukumbushe kidogo tu pale pwani mlikuwa mnatengeneza vipi zile cashew nuts mkiwa watoto? Mlikuwa mnagonga kama sisi huko Nyeri, ama ulikuwa kama kina Jaden na kina Keila ambao wanaandaliwa, wanatolewa makovu tena wanachomewa kwa raha zao? Lofty, tukumbushe, Waswahili wanasema zilipendwa.
Lois Zilipendwa, naomba utafute kibanda cha kaunti ya Kilifi wa kuonyeshe cashew nuts, umesema korosho, jinsi ambavyo tulikuwa tunazichoma kwenye moto mwingi alafu tunazikokota. Kukokota ni kuzivunja, lakini ni rahisi maana umechoma lile ganda magamba la juu alafu inakuwa rahisi. Lakini pia kulikuwa na kunazi, kulikuwa na shomoro pamoja na fudu. Uliza fudu nini pia utaelezewa. Hivyo ni vyakula ambavyo ulikuwa ukikosa chakula chamcha kwenu unadondoa dondoa zile nafaka unakula na unarudi shuleni kuendeleza masomo, tukiambiwa kwamba ni ufunguo wa maisha. Sijui kama yako yashafunguka na huu ufunguo ama bado unaendelea kuutafuta. Aliyopata ufunguo huu ni Joshua Makori, ufunguo wa michezo, na hii leo amefunguliwa mlango na timu ya volleyball ya wanaume ambayo inajiandaa kuwakilisha Kenya katika mataifa ya kigeni katika mchezo huu na kuleta fahari. Makori, na regesha kwako usukani kwa sasa, uchukue rasmi. Tumeweka kikomo ugatuzi kidogo, haswa ni kituo, manake tutarudi baadaye naibu rais akiingia kule Eldoret kwenye kongamano, ila kwa sasa mikiki mikiki rasmi kwako Makori.
Kuntu kuntu kabisa na mikiki mikiki ambayo imeisha kuivamia na kuiteka anga rasmi kutoka hapa, ikiwa ni uwanja wa Absa ulioko hapa ndani ya mtaa wa Ruaraka, jiji kuu la Kenya, Nairobi, mahali ambapo tayari timu ya taifa ya voliboli ya wanaume inafahamika kama Wafalme Stars imesha kuzinduliwa tayari kwenda kuiwakilisha Kenya na kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Kenya katika mashindano ya makala ya mwaka huu wa 2024, yakiwa ni mashindano ya bara Afrika yatafanyika nchini Misri mwezi wa Septemba. Na awali ya yote timu hii itakuwa inafunga safari ya kuelekea maeneo ya Misri ikiwa ni tarehe 29, na ni siku ambayo kiukweli ndo kama mkesha wa kuamkia siku kubwa kabisa ya shirikisho la voliboli hapa Kenya. Litakuwa linafanya uchaguzi wake mkuu ambao utakuwa unafanyika katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo ikiwa ni siku ya Jumamosi. Na awali ya yote lazima tu liwalo na liwe, yawayo na yawe, kutakuwa na rais mpya wa KVF baada ya kufariki na kuaga dunia kwa aliyekuwa rais Waithaka Kioni, ambaye Mwenyezi Mungu anazidi kuiweka roho yake mahali pema penye wema, na kila dalili, kila ishara inaonyesha dhahiri shahiri kwamba aliyewahi kuhudumu na ambaye ametoka kuhudumu kama naibu rais kwa kipindi kirefu amehitimisha kipindi chake cha kuhudumu kama naibu rais. Kwa sasa yeye ndiye kaimu rais wa KVF Charles Nyaberi yuko hapa, nitakuwa nasema naye mawili matatu, na kila ishara nimekuibia siri awali kwamba inaonyesha dhahiri kwamba ndiye atakuwa anatawazwa ama anashinda huu uchaguzi unaofanyika siku ya Jumamosi katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo. Kumbuka kwamba timu hii ya Wafalme Stars iko chini ya uangalizi Kubwa wa mwalimu na kocha mkuu ambaye ni Gideon Tarus, ambaye pia ni mwalimu mkuu wa klabu ya GSU hapa nyumbani. Na awali ya yote nianze kusema naye moja kwa moja. Mwanzo, kocha wangu, hii timu unaionaje
Hii timu ya saizi iko mzuri, hata nikiona compared na ya last year 2021, mi naona hii ndio mzuri hata kuliko hiyo. Yeah.
na matayarisho yamekuwaje? Manake pia nimeona asubuhi imekuwa kwenye mazoezi mazito.
Matayarisho tumejitengeneza poa, tumekuwa na karibu wiki 3 yenye imepita, although hatukuanza gym, tulianza outdoor, lakini tulifanya mazoezi mzuri sana. Wakati tulimaliza league, watu wakaenda nyumbani. So ilibidi tuwaite tumalize wiki moja nje kwanza, nje ya outdoor, turudishe fitness ya wachezaji ndio at least tuingie indoor. Lakini so far sahi kila wachezaji wako salama na wako tayari kwa kucheza.
Wachezaji wangapi ambao umezindua leo?
Niko na wachezaji 20 na wote wako sawa, sina injury na wako tayari. Tuna expect maybe next week tukate tuwe na 14 ambayo watatravel kwenda Egypt.
Makala mwaka huu mashindano huko Misri, unatarajia mashindano aina gani? Ushindani wa hali ya juu?
Najua ushindani itakuwa hali ya juu kwa sababu last year kwanza wakati tulipiga Egypt najua hawakulala, hawalali saizi. Wakijua Kenya kidogo ni timu nzuri na nchi zingine wote wanajua Kenya ni mzuri. So najua wakati tukifika huko kazi itakuwa mingi kwetu na tuko tayari kucheza nao kwa sababu ile shida uwanga tuko nazo kidogo, at least tumejaribu kutoa kama reception, backward defense, tumejaribu kurekebisha na naomba Mungu wa that day iwe tucheze vile tunafanya mazoezi saizi.
Na kocha wangu, ukiangalia upande wa wanaume hatujakuwa kwenye ubora kabisa ukilinganisha na kina dada, kina Malkia Strikers ambao angalia wanafanya mambo makubwa kule maeneo ya Cameroon, Yaounde. Nini hasa tatizo kubwa ambalo limeikumba hii timu ya wanaume?
Timu ya wanaume haina tatizo mengi, ni ile tu ile shida tuko nazo ambayo tulikuwa nazo, naona saa hizi hatuna, kwa sababu tuko na professional players ambayo tumejaribu kupeleka nje, wamerudi kutusaidia. Backcourt ambayo ilikuwa inatusumbua na reception, saa hizi kidogo hiyo kitu tulimaliza, especially 2021 wakati tulikuwa nacheza, tulikuwa na reception mzuri sana, backcourt ilikuwa mzuri sana. So saa hizi kucompare sisi na wasichana, sitaki ni compare, lakini mimi naona tukupewa nafasi na tupewe hiyo opportunity, hata tufanye nini, tutacheza hata kama wasichana, kwa sababu ukiona hata wasichana walianza tu kuna ugumu hivyo, lakini tukipewa nafasi tupate ka friendly moja na tupewe nafasi kwa muda, tutacheza kama wasichana. Sioni ugumu ya kushinda hii Afrika. Hiyo nafasi tu kupewa na tupate support, kila kitu itakuwa sawa.
Na pia angalia mara hii mko na wadhamini Mozzart, angalia serikali ikiwa wizara ya michezo chini ya Ababu Namwamba pia wametoa mchango mkubwa, wamefadhili timu kwenda Misri. Hili linawapa motisha 100%.
Hiyo ni moral kwetu sana, especially wachezaji hata walikuwa naona vile support tunapata from serikali, from federation. Hiyo wamepewa wachezaji moral sana, ambaye saizi na expect kucheza tofauti sana, kwa sababu ukicompare at last year tulimaliza number 9, tukapigwa tu moja, lakini saizi wachezaji wako na hiyo kitu kwa akili, wakijua enyewe nchi zingine wanatuona wakijua Kenya ni mzuri, lakini sisi naye tuko tayari kwa kucheza nao.
Nafasi ya 9 kule Rwanda mwaka 2021, labda mlisoma nini kwenda katika haya yanayokuja Misri?
Hiyo tulisoma vitu mingi sana, especially tulijua hao Waarabu, hao North African countries ama ile wagwiji wa volleyball ni rahisi kuwapiga, ni sisi wenyewe kujitolea na kujiamini. Bure ukiona compare nguvu ambayo wako nao na sisi yote ni moja, so kushinda ni rahisi kwetu sisi wenyewe kujitolea tu na tuwe na mpango mzuri, tutashinda rahisi sana Afrika.
Na hasa ligi yetu hapa nyumbani imeonekana kuanza kukomaa taratibu upande wa wanaume.
Ukiona ukirudi hapa Kenya kwetu, mimi kama GSU nikiona my team compared na hizo timu zingine, volleyball imegrow sana, kwa sababu kidogo hata ukiona ukicheza na mtu namba 10 huko nyuma bado anakupea challenge, hata anakusema kukunyang'anya set. So naomba sana, kwa sababu Kenya tuko na wachezaji wengi sana, na mimi nashukuru kwa sababu tuko na teams mingi ime accommodate, lakini nashukuru sana kwa sababu tukipata ile ma teams na alafu support na from government ya national team, tuko na wachezaji the best, kwa sababu ukiona wachezaji wetu wakienda nje they are doing the best, kwa sababu ukiona kwa Serai juzi walikuwa MVP, best blocker. Best blocker nani? It's a Kenyan. Ukiona Brian Melly alipewa MVP, it's a Kenyan. Abiud Nai MVP, it's a Kenyan. Meaning tuko na wachezaji wazuri sana. Even apart from them, huko grassroots from school to other clubs ambayo wako chini, tuko na wachezaji wazuri sana. So nzuri kukutanisha na tukiwa na hii national team ambayo inaenda yearly, isiwe tu ikikaribia tuende kitu 1 month 2 weeks, ingekuwa even a week, 1 week per week, tucheze one day per week, tutaenda mbali sana.
Uchaguzi unakuja Jumamosi, labda viongozi wa aina gani unawataka kocha wangu Gideon?
Najua kila mtu anataka hiyo kiti, lakini mimi personally naomba ile uongozi ambaye watachukua hii kiti ile watakuwa na support na wachezaji, isiwe tu wajifikirie wenyewe, wajue ndio hiyo viti ziwe hapo ni kwa sababu ya mchezaji, na mchezaji kama anakaa mzuri, yeye atakaa mzuri, lakini hakuna haja upate kiti ukae mzuri, lakini uangalie mchezaji vile anaishi. Then support both sides. Najua kidogo challenge wanaume tunapigwa, lakini hiyo ni kupigwa ya kitambo. Ukiona saa hizi kidogo wameimprove, so they need a support from federation na kila kitu itakuwa mzuri.
Malkia, unaonaje watapata hii tiketi ya kwenda katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka ujao, tiketi ambayo vile vile nyinyi pia mnaiendea kule Misri?
Yes. Kwa Malkia ni timu nzuri na wamefanya mazoezi mzuri, sioni kitu ambaye itawafungia. Mimi nasikia watu wakisongea sema Cameroon kidogo nini nini, lakini mimi personally naona wakishinda. Yes.
Hata wewe tiketi unaiendea Misri.
Mi tiketi naenda Misri kama Malkia wakienda, hata wafalme si tunataka kwenda. Yes.
Kila la heri kocha wangu.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Huyu amekuwa ni kocha Gideon Tarus, mwalimu mkuu wa timu ya taifa ambayo ni Wafalme Stars. Na sasa nataka nimlete ndani haraka upesi kwenye Mikiki Mikiki. Amehudumu kama kaimu rais wa KVF tangia kufariki dunia kwa aliyekuwa rais ambaye ni Waithaka Kioni Charles Nyaberi, moja kati ya watu ambao wametoa mchango mkubwa katika volleyball ya Kenya. Mwanzo uchaguzi unakuja kesho, tuanzie hapo. Na wewe unakwenda mara hii kama rais unataka, na umetoka kuhudumu kama naye kaimu rais. Mwanzo uchaguzi wa aina gani kesho?
Tuko na uchaguzi wa kitaifa kesho na tuna matumaini ya kwamba tutapata kikosi ambacho kinaweza kupaaza kiwango cha uchezaji wa mchezo wetu wa voliboli. Tumeweka bidii hadi hivi sasa, timu zetu mbili za wanaume na wanawake sasa zimetambulika katika bara letu, na nia yetu ni kupandisha hicho kiwango ili sasa pia tutambulike katika viwango vya dunia, kwa sababu kutawala Afrika hiyo haitoshi, lakini tuna matumaini ya kwamba kesho tutapata wanadau, washikadau watachagua kikosi ambacho, mchanganyiko wa kikosi ambacho kitaweza kuendeleza voliboli ili tuende mbele hadi mahali ambapo, kutoka mahali ambapo tumefika. Mimi mwenyewe najipigia debe, nimefanya kazi ya voliboli miaka yangu yote, maisha yangu yote mimi nimekuwa mwana voliboli kutoka kuwa mchezaji, nikawa kocha wa St. Patrick's High School Iten, nikashinda taji la taifa kwa miaka 6 mfululizo, nikaenda na shule ya Kabarak, nikatoka kwa shule, nikaja nikawa kiongozi. Nimekuwa katibu mpanga ratiba, nimeshika wadhifa wa naibu wa mwenyekiti, nimeshika uwenyekiti wenyewe kwa miaka 5, na sasa hivi nimekuwa kaimu tuseme rais mtendaji. Lakini nina matumaini na ninaomba Mungu na ninaomba wanadau watambue kazi yangu ya hapo awali na mipango yangu ya kuendeleza voliboli, kwa sababu ninaridhika ya kwamba niko na huo uwezo na pia niko na kiu cha kupandisha na kupaaza kiwango na kupeperusha bendera yetu ya voliboli kama Kenya juu zaidi.
Na kila dalili inaonyesha unashinda Jumamosi.
Asante sana, hapo unanitakia mema na mimi nakaribisha na nasema ya kwamba ushindi hautakuwa wangu peke yangu, bali ushindi utakuwa ni wana voliboli wote wa Kenya, na nina matumaini ya kwamba nia zangu zile ambazo niko nazo, mipango ile niko nayo na pamoja na wenzangu, tunaweza kupatiwa fursa ya kuzidisha zile bidii ambazo tumeweka hadi hivi sasa. Unaona hata timu ya wanaume ilikuwa imefifia kidogo, lakini sasa imeanza kuinuka tangu miaka 2 iliyopita. Hiki kipindi ambacho kimepita tulipoteza miaka 2 kwa sababu ya janga la COVID-19. Lakini mbali na hapo, hakuna kikosi, hakuna timu yoyote ya uongozi ambayo imeweza kupata matokeo mazuri kama sisi, kwa sababu kwa mara ya kwanza wasichana wetu wa beach volleyball, wa volleyball ya ufuoni walifuzu kwenda Olimpiki.
Kwanza walishinda taji la Afrika na kufuzu kwenda Olimpiki. Tangu mwaka wa 2015 hatujawahi tena kufuzu kwenda katika Olimpiki, lakini mwaka jana tuliweza pia, timu yetu ya Malkia Strikers waliwahi kwenda. Timu yetu ya wanaume sasa iko kabisa, wako chonjo, wako ngangari kabisa. Mwaka wa 2021 waliwahi kutia fora sana katika mashindano ya Afrika ya timu ya kitaifa bingwa ya Afrika, na hata tukashinda wale majabali mafarao wa Misri kwa mara ya kwanza kabisa. Na saa hizi wanajiandaa vile ipaswavyo na tutajua watafanya vizuri. Kuna mambo mengi ambayo tumetenda, tumelete mafunzo ya kiteknolojia kwa wakufunzi wetu. Tumekuwa na ile high performance coaching course. Nilijitahidi pia nikaomba na tukapata kosi mbili za kitaifa, FIVB level 1 na FIVB level 2. Kwa mara ya kwanza kabisa katika nchi hii tulipata kosi ambayo ni ya kufunza wakufunzi vile ambavyo wanaweza kuzidisha uwezo wa misuli, strength and conditioning for the first time. Kwa hivyo tunaridhika na yale ambayo tumefanya, lakini hiyo haitatupunguzia mwendo. Nataka hii nafasi, mimi najipigia debe pamoja na wenzangu, tupatiwe hii fursa, yale ambayo tumeanza tuzidishe. Pia kwa vile sasa kuna ugatuzi, kuna sasa tuko na kamati katika kila kaunti. Kwa hivyo sasa itakuwa rahisi kufikia utendakazi wa mashinani.
Anajaribu kuangalia Wizara ya Michezo mara hii ikiwa chini ya Ababu Namwamba imetoa pia mchango mkubwa, angalia si kwa Malkia tu, hata kwa Falme Stars.
Tumefurahia sana sisi kama washikadau. Sasa nazungumza kama kaimu wa rais wa volleyball na pia mweka hazina wa kile chama cha Kenya National Sports Council ambacho kinasimamia spoti zote nchini. Hakuna wakati ambapo tumepata usaidizi wa kiserikali kama vile imekuwa huu mwaka mmoja ambapo Bwana Ababu Tera Namwamba ameshikilia usukani wa hiyo wizara akisaidiwa na katibu Engineer Tum. Na pia kwa mara ya kwanza miaka miwili iliyopita, kama unakumbuka, kulikuwa na lile jambo la kushtua sana ya kwamba tulipata kibali kutoka kwa serikali tupeleke timu Brazil kwa mafunzo kama haya haya ambao wameendea Morocco. Tukapata barua inasema ya kwamba ombi letu limekubalika. Tukaweka wasichana kwa ndege, tukakopa hela, tukawatuma Brazil. Miezi miwili hatukupata hata hela moja, kama sio National Olympic Committee na Mozzart Bet kuja kutusaidia, hatujui lile ambalo lingefanyika. Lakini mwaka huu tukitoa maombi, kama wanaridhika na ombi letu na kiwango cha nia yetu mahali tunaenda, unapatiwa majibu mara moja, na pia utekelezaji, usambazaji wa hela unakuwa mara moja. Kama sasa hivi wasichana wetu hawajaumia hata siku moja. Wamekuwa Morocco kwa miezi miwili, kutoka huko wakaenda Ufaransa siku 10. Saizi watakuwa Cameroon kwa majuma mawili. Hela zao zote zimelipwa, matumizi yetu yote yamegharimiwa, na hela zinatumwa mapema. Yaani unajua una hela ama unajua hauna hela. Na hiyo na pia sio kwa volleyball peke yake, hata vile siku mbili zilizopita kuna huo mradi wa wachezaji chipukizi katika hizi spoti zote ambao unaendelea hivi sasa. Hiyo ndiyo njia ya kuendeleza spoti katika nchi, kwa sababu lazima tuanze chini, lakini pia tutetee na tuhakikishe kuwa wale ambao wanatuwakilisha katika viwango vya juu vya kimataifa wametetewa na kupatiwa na kusaidiwa na pia kufadhiliwa vile inavyostahili. Ninatoa heko kubwa sana kwa waziri wetu Bwana Tera Ababu Namwamba ambaye sasa saa hii ndiye anashikilia usukani kama rais, na pia mwandishi wake ambaye ni Engineer Tum, pamoja na yule mkurugenzi mkuu wa Sports Fund ambaye ameingia hivi sasa. Saa hizi sasa tuseme sekta zote, hata Director of Sports Bwana Gitonga, wote wanafanya kazi vile inavyopaswa, wanahakikisha, wanaharakisha, na pia kuna vile vile mawasiliano pia. Kama umetoa ombi na hilo ombi halijafikia kiwango kinachotakiwa, unaelezwa na unaridhika, na kama kimepitishwa kinapitishwa na hela zinasambazwa, na pia yeye mwenyewe anafikika. Hii ndio mara ya kwanza usumbuki, ukai wiki moja kwenda kufanya ma-appointment ati ndipo uone waziri. Hata hakuna haja ya kwenda kwa ofisi yake. Akijua kuna kivumbi mahali cha spoti, unakuta tu amekuja yeye mwenyewe. Tukitaka kumfikia tunamfikia kwa urahisi, na pia na principal secretary wake na director of sports. Hivyo ndivyo inatakiwa, kwa sababu ni nini? Michezo ni tendo la watu, lazima ujumuike na watu, lazima ufikie watu wako ambao wanakupatia matokeo, wafikie karibu. Nina matumaini ya kwamba waziri wetu ataendelea hivyo hivyo, na najua ataendelea, na matokeo yataonyesha ya kwamba huo ndio mtindo unaostahili kuongoza spoti.
Asante sana Bwana Nyaberi, nataka niende mapumziko alafu nirejee tena niongee na wachezaji hapa na pale, alafu nitahitimisha baadaye baadaye.
Asante sana, na asante sana kwa kusambaza nini zetu na kuja pia kuhoji wachezaji wetu na kupatia wananchi kujua ni nini ambacho Wafalme Stars wanafanya.
Asante sana.
Asante sana.
Huyu amekuwa ni kaimu rais wa KVF Charles Nyaberi ambaye ametema madini yake angani kishujaa kwelikweli. Ana imani kwamba siku ya Jumamosi atakuwa anashinda uchaguzi na kutawazwa kuwa rais wa KVF, mara hii akihudumu kama rais mwenyewe, sio kama kaimu rais. Na kwenda mapumziko lako ni Uganda ulipo.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes. With Glovo, you order anything unataka and when you get it una celebrate because kukuchoma imefika na wakati keki inafika ndio sherehe inaanza. Order Glovo, will deliver in minutes.
It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from, on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV.
We are going to get married. This is my future husband, Max.
Nastya, come with me now.
No, I'm not going anywhere.
I clearly remember you said you would never come here, didn't you? You tell me!
We're here to free your hostages, and when I do that, I'll make sure to come back here and I'm going to arrest you.
What are you saying, son?
Aunt Anya, why are you messing with me?
You scared me. I almost had a heart attack.
Where is the laptop?
I already told you that I sold it. I really needed the money.
Enough!
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Ni Mikiki Mikiki sehemu ya pili na ya mwisho kabisa. Leo hii nikitembea ulimwengu wa volleyball hapa Kenya na gusagusa upande wa kinadada Malkia Strikers ambao kiukweli wanafanya mambo makubwa katika maeneo ya Yaounde, Cameroon. Wameshashinda mechi mbili, walifunga timu ya Rwanda seti 3-0, wakaifunga Burkina Faso seti 3-0, alafu tena wakaja sasa wana mechi nyingine dhidi ya majirani Uganda Ijumaa, alafu Jumamosi dhidi ya timu ya Morocco. Na kumbuka haya mashindano yanayofanyika Yaounde, Cameroon ni mashindano ya bara Afrika, mashindano ambayo mshindi atakuwa anajikatia tiketi ya moja kwa moja kwenda kuipeperusha bendera ya Afrika na Jamhuri ya Kenya kwa jumla katika makala ya mwaka 2024 ya michezo ya Olimpiki ambayo itafanyika kule katika mji wa Paris mwaka 2024. Nataka haraka upesi niseme na kocha wa timu ya Magereza upande wa wanaume hapa nyumbani, si mgeni sana katika timu ya Malkia, aliwahi kuhudumu mara si moja kama kocha mkuu Daudi Lung'aho. Mwanzo, umeonaje matokeo ya Malkia kule Yaounde?
Mpaka sasa Malkia wanafanya vyema, manake hiyo mechi mbili wamecheza wameshinda, na mi najua katika ile group watashinda mechi zote 3-0, manake ile group ina upinzani mkali. Maybe upinzani wa kwanza mkali watapata ni wakati itafika nusu finali, lakini kulingana vile nimejua wamefanya mazoezi na wamecheza, tuko na matumaini kubwa kwamba wataweza kushinda ile kombe.
Angalia sasa upande wa wanaume ndio wana mtihani mwingine kule Misri Septemba, na pia wanawania tiketi kama hii tu ya Malkia ya kwenda Olimpiki ya Paris. Hasa hiki kikosi kimezinduliwa Ijumaa hii, umekionaje?
Kikosi chenyewe ni kizuri sana. Mimi mwenyewe nilikuwa katika hii kikosi wakati nilienda Rwanda, wakati nilipiga timu ya Misri, na sasa kimeimarika zaidi, manake kuna wachezaji ambao wameenda wamecheza professional na sasa wamekuja, wachezaji wote wa Kenya wako hapa. Hii nafikiri ni mara ya kwanza kwa miaka mingi ambayo tumeweza kuweka timu very strong katika hii mashindano, na nafikiri ile experience wamepata kule nje watasaidia sana hii timu, na niko na matumaini makubwa manake tuko na nia na tuko na ari, manake ile nini yetu kwa timu tunasema the dream is on, na dream yetu ni kuona kwamba tumefaulu, na hii nafasi tumepewa na tunashukuru serikali kutupa hii nafasi ili sisi kama timu ya vijana tuweze kuonesha pia tuko na uwezo na tuko na ari ya kuweza kufuzu katika mashindano ya Olimpiki na pia kombe la dunia, na hii ndio platform ambayo tumepata na hatutaiachilia iende, maanake pia tunaamini kwamba tukiachilia iende pengine hakutakuwa na nyingine.
Kocha wangu, umekuwa muhimili mkubwa sana katika volleyball ya Kenya. Nini hasa kinakupa huu msukumo? Maanake naona roho yako roho juu.
Nafikiri ni vile nimekaa na wasichana kwa muda mwingi na tumezoea kushinda, maana kila wakati kwa ninashinda, na nimeangalia wanaume naona ninajiuliza mbona hawashindi, lakini ile nimeona katika mazoezi, mara hii tumefanya mazoezi karibu mwezi mzima, niko na ari kubwa na confidence. Nimejaribu kuangalia mechi zile timu za Arabu zikicheza katika online, naona tuko katika level moja, na kama nilivyokuambia, kama hatutabadilisha mwaka huu basi hatutabadilisha wakati mwingine, lakini niko na matumaini makubwa sana. Huu ndio wakati wanaume wanaweza kutengeneza jina, na si ajabu baada ya miaka 2, 3, 4 basi timu ya wanaume, manake wengi ni wachanga, watakuwa mabingwa wa Afrika, niko na uhakika.
Naona timu yako Magereza inafanya kweli.
Tunajaribu pia kuisukuma pia katika timu klabu ya Magereza, lakini kwa sasa nataka tuongee mambo ya timu ya Wafalme, manake ina maana tuko hapa, mambo ya Magereza tumeweka kando kidogo, na furaha yangu itakuwa ni kuona kwamba hii timu ya Wafalme pia imeweza kufaulu kama ile timu ya wasichana kabla sijaaga mashindano ya volleyball.
Yaani unataka uwape taji.
Nataka niwape taji hata moja, angaa niwasaidie, manake niko kwa hii bench kuwasaidia na experience, manake hawa makocha wengine pia wako ni wazuri na wengi pia ni wa kujifunza, kama ule kocha wa tatu aliwa ni wa kujifunza. Najaribu yeye ndio atakuwa kocha wa timu ya taifa siku za usoni. Kwa hivyo sisi tunataka tuhakikishe kwamba hii timu ya Wafalme wakati huu tumepata, lazima tumepata ushindi kule Misri, na tumeamua ile podium lazima tupande.
Kocha wangu, uchaguzi unakuja Jumamosi wa KVF. Labda wewe ungetaka viongozi wa aina gani?
Wa kwanza tunataka viongozi wale wako na maono haswa ya kuweza kudevelop mchezo wa volleyball. Manake tunaweza kusema kwa muda tumezembea na tunataka kuona volleyball ikipanda katika level nyingine. Upande wa wasichana nafikiria tumetawala Afrika kwa miaka mingi, na wakati huu tunataka tufikirie mambo ya kutawala katika dunia kama vile tulifanya mwaka wa 2015 kule Australia. Tunataka tupige zile timu tushinde vikombe. Na upande wa wanaume tunataka tutawale nchi za Afrika. So nataka viongozi wale watakuja wawe tayari kufanya kazi kuhakikisha kwamba mchezo hasa upande wa wanaume umeimarika katika nchi hii. Maanake tuko na talanta nyingi sana kule mashinani. Wiki jana nimekuwa kule Kakamega kuona mashindano ya shule, tuko na vijana wazuri. Kwa hivyo itabidi federation iweke mikakati yao chini ili kuhakikisha kwamba mchezo wa volleyball upande wa vijana pia umeimarika.
Angalia upande wa wanaume ndio kumekuwa na changamoto hapa na pale, na hasa changamoto kubwa ilikuwa ni udhamini na ufadhili. Na sasa hii angalia, Mozzart wanatoa hela, serikali inatoa hela. Hili limeleta mwamko mpya kabisa kwa Wafalme Stars.
Nakwambia imeleta mwamko mpya, manake Nafikiri mara ya mwisho timu ya Wafalme imeweza kuangaliwa na serikali ni wakienda mashindano ya All African Games, lakini kwa sasa nafikiri hiyo ile ufadhili ambao tumeweza kupata na ile support ambayo iko, tuko tayari na tunajua tumejiambia neno moja kwamba tukienda pale Misri tuperform vyema, wafadhili watakuja. Maybe next time utasikia Mozzart wako upande wa wanaume, maybe utasikia Betika wamekuja, na tunaomba na sisi ndio tumehakikisha kwamba lazima waje, na kuja ni njia moja tu kuweka ile matokeo yao mazuri.
Kila la heri kocha wangu.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Huyo ni kocha wa magereza na mmoja kati ya makocha wa kiufundi katika timu ya taifa ambayo ni Wafalme Stars, wanakwenda katika maeneo ya Misri kuwinda ubingwa wa Afrika na tiketi ya kwenda mashindano ya dunia sambamba na Olimpiki ya Paris mwaka ujao. Mwanzo captain, anza na jina lako na utuambie mazoezi yamekwaje?
Jina yangu ni Enoch Mogeni Some. Mazoezi imekaa mzuri. We have been in the camp for the last 2 weeks, I guess, almost 2 weeks now. And it has been good tempo in the camp. And mazoezi yamekuwa mazuri. We have around five coaches. It's awesome.
Unaonaje mashindano ya Misri? Labda matumaini yako juu?
We have great hopes. Personally, I played professionally in Egypt, so it's a country which I look forward to going again. It brings back memories. Secondly, and matumaini yetu iko juu sana because of the team preparation that we have had and also the team cohesion and the blending we have had also from the new players. So we really have high hopes because our guys, around five guys, turned professionally after we played in Rwanda. So we have more hopes that we are going to post good results, and at the end of the day, we are going to have even more players turning professional.
Angalia, mko na makochi ambao wana ufundi wa hali ya juu. Angalia Gideon Tarus, angalia Daudi Lungaho, na wanawasaidia sana.
Yes, we are gaining more skills, even the professional players. When we come back, learning is progression. So we are wanatusaidia, like having five different coaches, having five different ideas at the same time, the approach even maybe from one idea to another. So wanatusaidia sana na tunashukuru kwa kuchagua ambao imefanyika and even for retaining the coaches we had in the last assignment and adding more in this assignment.
Angalia mkiwa Rwanda 2021 mkaorodheshwa nafasi ya 9, na mara hii mnakwenda tena mashindano sawia. Mara hii ndoto ni gani ya hii timu
We're hungry to win, and our motto is the dream is on. So we have been looking forward also to win our spot, to put Kenya in the limelight, because we have been in the dark for a long time. And last time we were in Rwanda, 2021, we only lost one game against Morocco, but we finished in the ninth position. So first of all, we are going to make sure we qualify from the group stages and we be among the top four. So our hopes and we look forward to is we are going to finish in the podium when the game is going to finish and we bring back the trophy.
na morali ikoje kambini?
Morale iko juu, wazee wanajituma, the boys are good, and although we are in non-residential camp, but when we meet in the court and in the training sessions, everybody is focused. Everybody knows what he wants as an individual, and he's doing his best to help the team win. So right now, the morale iko juu, the cohesion, and you can see the good bonding, and that's a great sign more so to me as the team captain when you see the boys are together. So for now, I just say like morale iko juu mbaya sana, like never before.
Kwa hiyo mnataka kuiga Malkia Strikers, sasa Wafalme Stars nao wakwenda hata juu ya Malkia.
Yeah, Malkia Strikers are doing so well. They won already two games. Na tunawaiga because they are doing so well and they have been so like consistent in their performance. And right now we hope they are bringing back the trophy because they already did a good job. They have already won two games. So my hopes right now is Wafalme Strikers, we are going to win our spot. And we are not in competition with the ladies. We are here and we are supporting each other. And even right now, we are still supporting them to bring back the trophy. So we are going to use our chance also to put the name of Wafalme Strikers at the limelight when volleyball matters are being talked locally and also internationally.
Kila laheri Kapi.
Thank you so much and have a nice day.
Asante. Huyu amekuwa ni Enoch ambaye ni nahodha wa hii timu ambayo unaona wamekaa hapa chini Wanapiga story polepole, wanajua fika kwamba wana mtihani mkubwa kwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Kenya katika mashindano yanayokuja. Nataka niseme na wawili watatu wakiwa hivi tu, tupige story nao angalau. Tuanze na wewe. Mwanzo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agri Kibungei. Mi ni mchezaji wa Wafalme kwa sahii, lakini klabu yangu ni ya Ulinzi, KDF ina vile inajulikana. Tuko tunajitayarisha kwa hii mchezo yetu ya volleyball kwenda huko Egypt. I think vile tuko na coaches wako sawa, wametupea maarifa, tumepata kidogo kidogo. Kuna coaches kutoka timu tofauti tofauti. So tumekutana hapa tukiwa wachezaji kutoka club tofauti tofauti, so maarifa ni mengi ambaye tutaweza tukijumuisha sote kwa pamoja, tukifika huko upande wa huko Egypt, at least matokeo itakuwa mazuri.
Kila la heri.
Asante sana kwa muda wako.
Kabisa. Nataka pia niseme na mwingine. Wengine wananihepa kidogo lakini haina neno. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kelvin Mayo, ni mchezaji wa Kenya Prisons, mcheza kama seta.
Na unaonaje matayarisho yenyewe yamekuwaje na morali ukoje kambini kuendea taji la Afrika nchini Misri?
Matayarisho yetu imekuwa mazuri, si mbaya. Tunajaribu, tumekuwa na wiki mbili tatu ya mazoezi na tumekuwa na makoches wazuri, tumekuwa na supportive kwa federation na kwa National Olympic Committee. Wametusaidia sasa hii preparation yetu na morale pia. Unajua mfuko ikiwa mzuri, matayarisho pia morale itakuja juu.
Hapo kwa mfuko muhimu.
Ndio leo.
Kila la heri.
Tunashukuru.
Kabisa. Niseme na mwingine mmoja hapa, niseme na huyu ndugu yangu yuko pembeni kabisa. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Naftali Kipkemboi Chumba, player kutoka JSU. Ile kitu tumejifunza kwa uwanja ndio tutaenda kung'ang'ana kule. Najua kule yenyewe wale watu ni warefu sana na ni wazuri, hata sisi si rahisi vile, tutaenda kung'ang'ana na hiyo, najua hiyo kikombe tutaileta. Asante sana, asante.
Kila la heri. Niseme na huyu hapa ndugu yangu anataka aseme angani moja kwa moja. Unaitwa nani?
Naitwa Brian Meli, mi ni mchezaji wa GSU, lakini saizi tumekuja kujiunga pamoja kuchezea timu ya taifa Wafalme Star, the dream is on. So tumejiandaa vyema, tuko na wachezaji wazuri, tuko na wachezaji kutoka professional kama watano hivi. Hiyo ndio imetusaidia, imetuboost, so itatusaidia tukue na team strong kuliko ya mwaka jana
Unaona mnaweza kuendea kombe Misri?
kabisa. Kama tulipiga Misri wenyewe, tangu hatujaipiga Misri since 1963 na tukawapiga, so it's not a big thing, tutawapiga vizuri sana.
Kila la heri.
Asante.
Asante sana. Hao ni wachezaji wa timu ya taifa, wanafanya mambo makubwa kabisa. Nataka sasa kidogo nimtafute mmoja kati ya wagombea wa urais wa KVF, na naona wako pamoja. Mmoja ni kaimu rais, anataka kuendea urais. Mwingine pia ni mshindani wake, na inafurahisha kweli kweli ukiona wako pamoja wanapiga story. Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa David Masila Kilundo.
Unaonaje uchaguzi unaokuja Jumamosi?
Uchaguzi tunaungojea tunajua ya kwamba itakuwa vizuri na itakuwa ya amani, kwa sababu watu wa volleyball ni watu wa kupenda amani.
Ndio maana mko pamoja na Nyaberi.
Ndio maana tuko pamoja. Unajua volleyball ukianza kucheza watu husalimiana, ukimaliza kucheza watu husalimiana. Hiyo ni kuonyesha urafiki na hakuna uadui. Kwa hivyo sisi pia ni marafiki.
Iwapo utachaguliwa, unataka kufanya nini ambacho hakijafanya na uongozi umekuwa wa Waithaka Kioni hayati na akihudumu kama naibu rais Nyaberi?
Sitaki kusema kitu ambaye kuna kitu ambaye haijafanywa na wale ambaye wamekuwa kwa uongozi, kwa sababu sisi wote tumekuwa kwa uongozi pamoja, but kuna mambo kadhaa ambayo tunahitaji tuyaangalie, especially kukuza talanta kule chini kuanzia youth, na tuwe na michezo ya the age groups zicheze mpaka zifike kiwango ya juu.
Na hii timu ya Wafalme unaionaje?
Timu yetu ya Wafalme iko na vijana ambaye wamebobea, wamecheza kule professional, na tuko na vijana pia ambaye wanacheza hapa ndani ambaye ni wazuri, na tuko na hakika ya kwamba wataweza kucheza vizuri kule katika Africa Championships. Na kusema kweli wanaume wamekuwa under the shadows ya the ladies wetu. This time round tunataka tu wainuke na tunajua wako na timu nzuri na wataweza kufanya vizuri.
Na kiwango cha volleyball hapa Kenya unakisemaje? Kinapiga hatua kubwa?
Kiwango cha volleyball kusema kweli kinapiga hatua, kwa sababu ukiangalia kama ile term ambayo tumekuwa kwa ofisi, Kenya imeweza kufaulu kushinda ile term zingine miaka ya nyuma. Tuliweza kuqualify kwa Olympics, tuliweza kucheza Grand Prix, na ukiangalia ile vile tunaenda tukipiga hatua, hakika tunahitaji tu kuungana tu na stakeholders wetu na sponsors wetu pamoja na tuendelee mbele. Kile cha muhimu ni kitu inaitwa accountability na kudumisha integrity yetu as leaders, ndio tupate kupata imani kutoka kwa sponsors wetu, kwa serikali na kwa raia wote kwa jumla.
Kila laheri kwa debe kesho.
Asante sana.
Na kila laheri Nyaberi.
Asante, asante sana. Umeuliza inakuwaje tuko pamoja? Mbali na uongo, mbali na kung'ang'ania cheo kimoja, sisi ni marafiki, tumejuana kivoliboli, tumeshirikiana kivoliboli, tumekuwa katika kamati moja, na kwa hivyo kupingana katika uchaguzi haiwezi kututenganisha ama ilete uhasama ama utengano, kwa sababu yeyote ambaye atashinda kesho bado atafanya kazi na yule ambaye hajashinda. Sitaki aliyeshindwa, kwa sababu hakuna kushindwa hapa. Ni mmoja ashinde na mwingine akose kushinda, na kazi itatendwa pamoja. Lakini tunafurahi ya kwamba volleyball imeendelea. Timu yetu sasa inavuma ya wanaume. Ilikuwa kiwango kilikuwa chini kidogo miaka iliyopita, lakini sasa wanadau wameamua, na shukrani yetu inaenda kwa vilabu vya wanaume ambao ndio haswa wamekuza hii talanta. Wao ndio wanaangalia maslahi na uajiri na ajira ya hawa wachezaji. Hao ndio wanadau muhimu kabisa, kwa sababu wamekuza hii talanta. Sisi tumechagua tu talanta ambayo tayari imeiva. Sasa makocha wetu kazi yao ni kuwaunganisha pamoja na kuhakikisha ya kwamba tutapata kikosi ambacho kitatoa matokeo ambayo yataridhisha. Na hawa vijana vile wanaendelea, hata ukiwaangalia wako na mori na wako na nia nzuri na watafika mbali.
Mungu awatangulie.
Na pia kile nasema ni kwamba kuna mengi tumetenda. Sasa ni kuendelea na kuanzia mahali tumefika na kupaaza kiwango juu zaidi.
Asante sana na kila laheri. Uchaguzi wa uhuru na amani kabisa siku ya Jumamosi, ukumbi wa Nyayo.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Kabisa, tuone mambo yakisonga mbele kabisa. Nataka haraka upesi niseme na mwenyekiti wa volleyball ya ufukweni ambaye pia amekuwa akifanya mambo mazito kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Mwanzo anza na jina lako, alafu tuambie, angalia uchaguzi unaokuja na hasa katika volleyball ya ufukweni mnapangaje?
Niseme kwamba ni shukrani kwanza kwa sababu Wakenya walinipatia jukumu ya tena kuwa kiongozi wa jiji la Nairobi, na hiyo ni Mwenyezi Mungu, niseme hivyo. Pili niseme upande wa mpira wa beach volleyball tuseme, tunajua vizuri sana juzi tumeweza kupiga timu kubwa, wale walifanya ukoloni hapa Kenya tuliweza kuwapiga kule Trinidad na wasichana wetu wakaweza kuwa namba 4 duniani. Tatu niseme tuna beach volleyball inaendelea saa hii in Burundi na vijana na wasichana wetu wanaendelea saa hii, na ile ni ni continental tour ambapo yule atashinda pale hata naweza shinda milioni 1. Kwa hivyo upande wa beach volleyball inaendelea hata kama uchaguzi unaendelea, na unajua vizuri sana vijana wetu na wasichana wetu wamefanya vema, wameenda All African Games wakawa silver medalist, wakaenda Olympics, wakatoka hapo wakaenda World Championship in Italy, na sasa unaona wasichana wetu wadogo wale wa miaka ya below 16 ndio wao walikuwa kule Tobago. Niseme kwa kijumla beach volleyball inafanya vema. Kwa kesho tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu haujui, wanasema until I don't want to call her the fat woman apige nduru. Kwa hivyo ni kesho tunagoja na tunaomba Mwenyezi Mungu. Umeona mapresident wote wawili walikuwa hapa, si mchezo wa uadui.
Hii ni just competition, na yule atashinda aseme I shake the hand of the other person. Na mimi mwenyewe naomba kiti ya deputy treasurer, ambapo nilikuwa bado deputy treasurer, na naomba wapiga kura kule wanajua kazi yangu vile nimefanya.
Wanakuita nani?
Naitwa Moses Mbuthia, ama saa zingine wananiita jina lingine, wamenipatika wenyewe wananiita Mau Mau. Sasa sijui ilitoka wapi.
Kila laheri
Asante sana.
kabisa. Ndo imekuwa mikiki mikiki ya starehe kubwa kabisa kutoka hapa uwanja wa Absa ndani ya Ruaraka, jiji kuu la Kenya, Nairobi. Na sasa ndo tumepiga piga na mpiga picha wangu hapa mahiri Shamasono Siago, alafu mimi na Sepangani Yeshua Makori, na kuibia siri kwamba katika maisha ukisubiri ndo uwe tayari ndo uanze kufanya kitu, utasubiri maisha yako yote, utakuwa unasubiri subiri tu, hakuna kuwa na utayari. Ni uanze leo, ujitayarishe tayarishe ukisonga mbele. Niite Mwanaspoti niridhike zaidi, mimi nawe tena kutiana kwenye mboni ndani ya Mikiki Mikiki. Ni Mwenyezi Mungu akiridhia wiki ijayo. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.